Assalamu alaikum. Leo ninafanya kuku ya kutengenezea sambusa. Na kuku yangu ambayo nimeichambua kama hivi hivi. Na hapa nina mboga mboga zangu, nina carrot, nina pilipili boga, nina vitunguu, nina giligilani, na hapa nina viungo, nina curry powder, halafu nina chumvi, nina pilipili manga, halafu nina binzari ambazo zimechanganywa, nina kitunguu saumu. Hiki kitunguu saumu nitakitia hapa. Nitatia hapa kitunguu saumu kiasi tu kama hivi. Alafu kisha nitatia mchanganyiko huu wa mboga mboga. Nitatia hivi karoti na carrot, pilipili boga na vitunguu maji. Kwa hiyo sitokaanga sana, kiasi tu. Umeona hivyo, kiasi tu. Kisha baada ya hapa nitatia viungo hivi, nitatia viungo vyangu. Yaani sihitaji vyote viive, umeona hivi. Alafu kisha hapa nitarudishia kuku yangu kama hivi, kisha nitaichanganya vizuri. Kwa hiyo nitaikoroga vizuri hivi, kila kitu kichanganyike vizuri. Na pia ukiwa unahitaji chumvi, pilipili, basi wewe tia pilipili, lakini mimi na watoto ambao hawahitaji, hawawezi pilipili, kwa hiyo nimetia tu pilipili manga hivyo. Kwa hiyo sitohitajia pilipili, lakini ukiwa unahitaji pilipili basi waweza kuweka pilipili. Hapa nitaongezea pilipili manga ili ionekane vizuri hivi. Kisha nitatia na ndimu. Nitatia ndimu kama hivi. Kisha nitazidi kukoroga. Koroga kiasi. Kama hivi. Kwa hiyo kisha baada ya hapa nitatia hizi giligilani zangu. Hii pia sitoiweka sana. Umeona, sitoiwekea jikoni hivi kwa kiasi tu. Kisha nitazima moto. Haya wapendwa, mpaka hapa nitakunja. Nina unga wangu wa sambusa huu. Ukiwa unahitaji kutengeneza, unaweza kutengeneza mwenyewe za nyumbani, lakini mimi niko na za nilizonunua zilizotengenezwa tayari. Kwa hiyo nitazibanjua kama hivi, halafu kisha nitatengeneza. Nitafanya hivi. Mi huwa nafanya hivi, naiweka hivi, halafu nairudisha hivi, kisha nafanya hivi. Halafu ndo natia mchanganyiko wangu wa kuku hivi hivi, halafu kisha narudisha hivi, nafunika vizuri hivi, narudisha hivi. Alafu kisha hapa ndo napotia unga wangu ambao nimeukoroga na maji kwa ajili ya kufungia. Na mimi hizi nafanya kwa wingi kwa sababu huwa ninaweka freezer. Yaani huwa nina tabia. Nina tabia Ramadhani Ramadhani, kwenye Ramadhani najua mnafahamu kwamba zinahitajika sambusa. Umeona hivyo. Kwa hiyo huwa ninatengeneza kama ni mwezi mmoja kabla ya Ramadhani, huwa ninatengeneza kwa wingi, halafu ninazihifadhi, ninaziweka freezer. Ya, hivyo. Kwa hiyo kama ni kuku, kama hapa nitatengeneza za kuku leo, inshallah kesho nitatengeneza za nyama ya kusaga. Kwa hiyo zote nitatengeneza, kisha nafanyaje? Nitaweka freezer. Tazihifadhi vizuri, mtaona jinsi ninavyozihifadhi inshallah. Nikimaliza hapa, halafu nitaweka freezer. Kwa hiyo mpaka Ramadhani itakapofika, kwa mimi ni kutoa tu, labda nikitoa kama za nikipika vitu vingine halafu natoa labda ni 10, inatokana na familia yako. 10 za nani, za kuku, 10 za nyama ya kusaga, basi kisha unaongezea na vitu vingine hivyo. Kwa mimi nafanya hivyo, ninaendelea hapa kukunja sambusa zangu. Na hii pia ni nzuri endapo kama tuseme, endapo kama mtu ni mfanyakazi tunajuana, wale wenzangu na mie huwa tunafahamiana. Umeona, ni nzuri zaidi ukitengeneza halafu ukaziweka ukazihifadhi. Umeona, kwa hiyo ina maana sio Ramadhani ishafika kwa ndo naanza kukuruka kukanda kufanya sijui kukunja sambusa sijui kufanya, huwa zinachukua muda. Kwa ndio maana kama mimi huwa napenda kutengeneza muda kama huu. Umeona, mwezi mmoja bado. Kwa huwa natengeneza kisha nazihifadhi vizuri, haziingii, na hakikisha natafuta mkebe ambao unahifadhi vizuri, na kama ni kindoo kidogo kile nazihifadhi vizuri, nafunga vizuri zisiingie upepo hivyo. Kwa hiyo kitu kama hicho. Umeona. Kwa hiyo hapa nitaenda kwenye staili hii hii kama hivi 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 kama hivi hivi. Kwa hiyo hivi nitaendelea mpaka nitakapomaliza. Haya wapendwa, mpaka hapa sambusa zangu ndo kama hivi nishazikunja, nishamaliza. Kwa hiyo nina kindoo changu. Ukiwa huna kindoo kama hiki, unawezekana ukachukua mkebe kama huu, umeona, bakuli kama hili la plastiki ukawekea. Lakini mimi kindoo changu kinaingia freezer. Kwa hiyo freezer yako ikiwa ni ndogo, unawezekana ukatumia mikebe yako midogo midogo kama hii. Lakini mimi huwa ni kubwa, kwa hiyo nitawekea sehemu kubwa kwa pamoja. Kwa hiyo hapa nitaanza kupanga hivi, nionyeshe. Umeona, nimeweka hii chini, halafu ninaanza kupanga chini kama hivi. Ninazipanga vizuri zisikatike wala zisishikane sana.
Hivi. Kisha hapa narudishia mfuko wangu kwa upande huu, kwa ni kama ninafunika, ninatenganisha. Umeona? Hivyo natenganisha hivi, alafu kisha ninapanga kwa juu yake tena. Napanga kwa juu yake hivi. Hivyo. Alafu narudishia tena hivi. Narudishia tena hivi, alafu kisha naweka juu yake tena. Yaani nazitenganisha ili zisishikane, wakati ninahitaji kutoa zisiwe zimeshikana sana. Umeona? Kwa sababu sio kwamba nitapika kwa pamoja zote, hapana. Inawezekana nikatoa labda leo 10, leo ngapi, hivyo. Inatokana na ninavyohitaji kwa siku hiyo, hivyo. Kwa hiyo nazipanga kama hivi, alafu narudishia tena mfuko wangu hivi. Narudisha hivi. Kwa hiyo mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa hiyo nitaziweka vizuri, kisha nitarudishia huu mfuko uliobakia hivi. Alafu kisha nitafunika vizuri. Kwa hiyo nitafutia sehemu ambayo sio kwamba itafunika itakaa vibaya, yani ikae hivi hivi hivi, umeona? Hivi. Yani itakaa hivi. Hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo nishamaliza na kwa hivyo. Kwa hiyo karibuni.